Nambari hiyo utatumia kututumia ujumbe nasi tutausoma kama ifuatavyo. Huyu anaitwa Elias Manguruta, nyumbani kwake wanasema wanatupata vizuri na tayari watu watano wanafuatilia matangazo haya. Hii sifa ni kwenye familia ya mtu mmoja. Mungu ambariki.
Wow, amina. Kwaya iliyoko hewani sasa ni kwaya nzuri kabisa ambayo inajulikana kwa jina la Nyamwigura, na baada ya hapo tutapata wimbo kutoka kwa kwaya ya Mwamlimi.
Amina. Na hapa hii iko tayari na wanatokea kule Musoma. Karibuni kwa wimbo.
Nina rafiki wa thamani kweli, anipenda Mwokozi. Yeye ni mwema kwangu mimi mdhambi, Yesu mwana wa Mungu. Nina rafiki wa thamani kweli, anipenda Mwokozi. Yeye ni mwema kwangu mimi mdhambi, Yesu mwana wa Mungu.
Lake halina kipimo, kajitoa kafa kwa ajili yangu, kanitoa utumwani.
Rafiki yangu kweli ni mwaminifu, mfariji daima. Yeye habagui wala hachagui, nani wa kumpa pendo. Rafiki yangu kweli ni mwaminifu, mfariji daima. Pendo lake,
Pendo lake ni la agape kweli, pendo lake halina kipimo, kajitoa kafa kwa ajili yangu, kanitoa utumwani.
pendo lake, pendo lake,
Pendo lake ni la agape kweli, pendo lake halina kipimo, kajitoa kafa kwa ajili yangu, kanitoa utumwani.
pendo lake, pendo lake,
Pendo lake ni la agape kweli, pendo lake halina kipimo, kajitoa kafa kwa ajili yangu, kanitoa utumwani.
pendo lake, pendo lake,
Pendo lake ni la agape kweli, pendo lake halina kipimo, kajitoa kafa kwa ajili yangu, kanitoa utumwani.
pendo lake.
Pendo lake lisilo na kipimo ametutoa utumwani, ndiyo maneno hayo ambayo waimbaji hawa wanatuhubiria masaa haya ya jioni. Sifa hakika tunazidi kubarikiwa na nyimbo hizo na jina la Bwana linazidi kutukuzwa. Na nikitazama kutano tayari watu wanazidi kuongezeka, wanakuja kuishuhudia amani itokayo juu.
Haya, hivyo ndivyo tunavyozidi kusonga mbele. Tuna kwaya nyingine hayo ya Mwamlimi ambayo inapanda jukwaani hivi sasa, lakini pia niwashukuru wale wote wanaotufuatilia kupitia mitandao yetu ya YouTube Hope Channel Tanzania. Na hapa napata ujumbe kutoka kwa Joyce Kelvin, anasema toka Erbil, Iraq, na wapata vyema, Mungu atubariki sote.
Amina. Msikilizaji, ni kuruhusu sasa tusikilize huo wimbo kutoka kwa waimbaji hawa. Barikiwa.
Amina.
Yesu ni muweza wa yote, ananilinda mimi maishani, ananifanya mimi nipate raha, ndiye ninayemwimbia, akanifungulia mlango wa kutoka, nikapata nguvu mpya ya kuondoka. Sio nyingine ni ile ya yule Roho. Sasa ni huru hemani mwake, popote naye nitakwenda, katika njia zangu ni mwanafunzi wake daima, mikononi mwake ananihudumia kila kitu, ndiyo maana namsifu, siwezi ishi bila upendo wake. Yesu ndiye Mwokozi, ananihudumia kila kitu, ndiyo maana namsifu, siwezi ishi bila upendo wake. Yesu ndiye Mwokozi. Ukitimiza tu mapenzi yake, huwezi baki kama ulivyo. Maisha yako yale ya zamani yatabaki historia, maana ujapofanya yale ya Mungu, na yeye tayari kufanya yale yako. Popote na Yesu utakuwa tayari, yu ndani yako nawe ndani yake. Ukitimiza tu mapenzi yake, huwezi baki kama ulivyo. Maisha yako yale ya zamani yatabaki historia, maana ujapofanya yale ya Mungu, na yeye tayari.
Hao ni Mwamlimi, na sasa wanaokuja jukwani ni kwaya ya Kamnyonge, ambapo wanakuja na wimbo ambao umeimbwa kwa lugha ya Kinyarwanda. Utatuambia maana yake ni nini Kija?
Sasa sijajua utatamani nikuambie sasa au waimbe kwanza alafu nikuambie hapo baadaye.
Pengine hata ukimwambia kwanza, kwa sababu alishakwisha kutudokeza ni wimbo gani anaenda kuimba. Pia mtazamaji angetamani kusikia akiwa anajua una maana gani.
Sasa ngoja tutunze iwe siri, wakishamaliza kuimba nitatoa maana halisi ya wimbo huu sifa ambao wanakwenda kuimba. Maana huwezi kutoa maana wakati kitu hakijasemwa. Wacha wakiseme, alafu na mimi nitakuja kusema ili kusudi upate nguvu ya kusema umeimba nini ambayo umetakiwa kusema.
Haya, naona wako tayari, basi tuwakaribishe kwa ajili ya kutupatia wimbo na Mungu awabariki.
Nakunjize mwami wanje ubashe kubana nanje, nziko hano wanguye nikule cyane n'umunyabyaha ntacyo nakoze cyo Kunora. Ndakwinginze mwami wanje ubashe kubana nanje, nziko hano wankuye ni kure cyane.